Usisahau kusubscribe kupitia YouTube channel. Hapa tuko nawapa chanjo ya ndui kama unavyoona hapo. Sasa njia rahisi hii hapa chanjo, unaona hii chanjo ya ndui. Na unaona kuna uzio hapa kama nilivyozungumza katika video zilizopita. Sasa ili kuweza kugundua, ili kuweza kuwakamata kiurahisi na kuweza kuwachanja, unachotakiwa kufanya ni very simple, ni kitu rahisi sana tu. Unachotakiwa kufanya ni kwamba unaweka chakula karibu kama tulivyofanya hivyo. Baada ya hapo unakuwa unakamata mmoja mmoja na tunamchanja. Angalia hapo anapomkamata, unaona inakuwa rahisi kuliko kumkimbiza. Haya, unaweza kuchukua hapo kumchoma, unaweza kumchoma. Au atakushinda. Choma, unaona? Kwa hiyo hapo anaweza kumsaidia hapa kuweza kuchoma kama hivi. Mchoma imeingia kweli? Weka sindano hapo, unaacha sindano humu ndani. Hii hapa sindano yetu ambayo kuna chanjo yetu iko humu. Kwa nilikuwa najaribu kuonesha hapa mtazamaji wa Yagomba. Unaweza kaona mtu anakamata kirahisi kabisa. Kamata kabisa kuku kirahisi kama hivyo, unaona? Kuliko kuanza kufukuzana nao, basi unachukua hapa chanjo na mchoma kama kawaida. Weka hapo. Kwa hiyo hivi ndio namna ambavyo tunaweza tukawapiga chanjo au kuwapa chanjo ya ndui kwa urahisi kabisa. Angalia kama hapa. Tena mtazamaji wa Yagomba TV, bonyeza vizuri. Sio unabonyeza unashindilia sana mzee, kidogo tu. Usisahau kusubscribe kupitia YouTube channel, tunafundishana namna ya kuweza kuwapa chanjo kuku, lakini nimekuwa nikifundisha namna ya kuweza kuwapa chakula na dawa, namna ya kuweza kujumla utengenezaji wa chakula kuku wa aina zote. Yagomba TV tunafundishana jinsi ya kuweza kufanya, na utagundua kama sindano muingia, utamsikia unapochoma anapiga kelele. Sikia hapo, unasikia hapo anapiga kelele, maana yake sindano hiyo imeingia. Hiyo namna ya kuweza kujua kwamba chanjo imemuingia ama la, chanjo yako ya ndui. Unaona? Kwa hiyo karibu sana tuweze kujifunza vitu mbalimbali na kufundisha hapo ulipo, na hakuna utapeli wa aina yoyote. Hii hapa ni Yagomba TV. Tutafundishana vizuri namna ya kuweza kufuga na namna ya kuweza kuwachanja. Hii ni ndui, mtazamaji wa Yagomba TV. Unaweza kaona hapo. Mbona hajalia hapo, hajamuingia sindano, mchome tena mpaka asikie umelia kwenye, umesikia hapo? Kalia, maana yake kahisi maumivu. Kwa hiyo hiyo unajua kabisa kwamba imeingia sindano ambayo ni ya chanjo. Na kuna namna ya kuweza kuchoma. Unaona tunapoweza kuchoma ni kwenye sehemu ya, usichome kwenye, hakuna, hatuchomi kwenye nyama, tunachoma kwenye kale kangozi ya kapa, kangozi ya haka. Unaona kangozi fulani kapo hapo. Sasa endelea kuangalia Yagomba TV, karibu jifunze. Hakuna utapeli wowote, unafundisha sehemu yoyote ulipo, tunakufundisha jinsi ya kuweza kufanya. Hapa tumetenga hawa ndio wameshachanjwa, hawa bado hawajachanjwa, tunaendelea kuwachanja. Kwa hiyo hivyo ndio tunavyotakiwa kufanya. Asante, see you next time.
Nikupeleke Mombasa, aye, twenzetu Abuja. Wanasema niliwahi kuongea naye kwenye simu kidogo. Nakupenda mimi nawe mpaka kufa, dodo ni shokota. Aha. Eyo ishoboy Amini hapa bwana, anatazama Yagomba TV.